Na wakati fulani mnakumbuka, hii ni kata ambayo iko pembezoni mwa wilaya yetu. Watu wa maeneo haya waliishi nyuma sana kimaendeleo kwa miaka mingi. Watu wa Namonge walikuwa na mahusiano mabaya wakati mwingine na maafisa wa maliasili na utalii. Namonge walikuwa wanakaa watu wanaohesabiwa kama wahalifu. Miaka ile mnakumbuka, tulikuwa hatuwezi kulala vizuri nyumbani kwa sababu tu ya hofu iliyokuwa imejengwa miongoni mwetu. Namonge, kama mnakumbuka, tulikuwa na barabara moja tu inayotoka Uyovu kuja Namonge kwenda mpaka na Malandula. Hata hiyo barabara haikuwa nzuri kama mnakumbuka. Namonge hatukuwa na barabara inayotoka Namonge kwenda Nyamalandula kwenda Iliamchele. Mnakumbuka miaka ile, mtu aliyetaka kwenda Mwanza ilibidi atoke nyumbani kwake Iliamchele, Muhama, Bwenda akalale Lunzewe. Akitoka Lunzewe ndio apate gari ya kumpeleka Mwanza. Akifika Mwanza alale huko, kesho yake afike usiku Lunzewe. Akitoka Uyovu tena apange safari siku ya tatu kurudi nyumbani kwake Muhama. Namonge hali ilivyokuwa, tulikuwa na shule moja ya sekondari. Tena shule yenyewe ilikuwa na upungufu mkubwa wa madarasa. Mnakumbuka hata nyumba za walimu hazikuwepo. Mnakumbuka Namonge kutoka hapa kwenda Mji Mwema hatukuwa na barabara. Kale hoi mapanda kakubeti ya ng'ombe. Miaka ile watu wa Mji Mwema kuja Namonge mjini walikuwa wanaamka mapema kwa sababu hapakuwa na barabara. Usiseme habari ya afya, hapakuwa hata na zahanati hapa. Tulikuwa na hali mbaya Namonge. Sasa kwa sababu ya maendeleo mazuri yaliyofanyika Namonge kuna mabadiliko makubwa, na leo nimekuja kuambia. Leo ameeleza Mlaru Bundala barabara ambazo tulikuwa nazo hapa na barabara ambazo tumezifungua. Tumefungua barabara. Leo ukitaka kwenda Iliamchele kuna barabara ya kwenda Iliamchele. Ukitaka kwenda Bwenda kuna barabara ya kwenda Bwenda. Ukitaka kwenda Shilabela kuna barabara ya kwenda Shilabela. Leo ukitaka kwenda Kaziramuyaye sio lazima urudi Uyovu. Unatoka hapa unaenda Mji Mwema kwa sababu kuna barabara, unatokea Mji Mwema kwenda kukutana watu Runzewe Magharibi. Wakati huo maisha hayakuwa hivyo kule tulikotoka. Kwenye sekta ya afya usiseme hatukuwa na zahanati. Leo tumejenga kwa kushirikiana na ninyi, tuna kituo cha afya kizuri kikubwa kimekuja hapa, na ninyi ni mashahidi, mmeona tumekijenga, mahitaji yameongezeka. Nilikuwa naongea na mheshimiwa diwani hapa kwamba leo hata mahali ambako ni pakufulia tumepageuza kuwa wodi. Kwa nini? Kwa sababu wagonjwa wengi wako pale wanatibiwa. Mheshimiwa diwani akaniambia tuongeze wodi, na mimi nataka niwahakikishieni kwamba mkituchagua tena tutaongeza wodi kwenye ile hospitali. Na mnakumbuka tuliwahi kuahidi gari la wagonjwa, lile gari tayari tumeshalinunua, linakamilisha usajili, litakuja hapa kwa ajili ya kuwachukua wagonjwa kuwapeleka kwenye matibabu ya juu zaidi. Hapakuwa na zahanati kwenye vijiji vingine. Mheshimiwa diwani amewaambia hapa, tunajenga zahanati kwenye vijiji vyetu. Tunataka watu watibiwe hapo, wakishindwa kutibiwa kule kwenye vijiji, basi rufaa yao ije kwenye kituo chetu cha afya cha Namonge. Tunataka watu wa Namonge waishi kama Watanzania wa daraja la juu. Kwenye elimu ndio usiseme. Mlikuwa na shule ya sekondari moja, tumeongeza shule ya sekondari. Leo tuna shule za sekondari nyingine mpya mbili. Na Malandula na kwenyewe wameniambia wameanzisha ujenzi wa sekondari. Mimi mbunge wenu nasimama hapa kuambieni tutahakikisha na Malandula kuona kuwa na shule na baadaye tuwe na shule nyingine ya sekondari, ili shule yetu ya Namonge hapa tuipandishe hadhi kutoka kwenye shule ya kawaida tuifanye kuwa high school, watoto watoke mahali kwingine kuja kusoma hapa. Hapa kuna vijiji havikuwa na shule, watoto walikuwa wanatoka mbali kwenda kusoma. Leo tumejenga shule mpya za msingi 7 ambazo hazikuwepo kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita. Tumekuja hapa tena kuwaomba, tunataka tukalete maendeleo. Haya yote ndugu zanguni wana Namonge hayakutokea kwa sababu tu kuna jambo limetokea. Hapana, yametokea kwa sababu tunaye rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Na mgombea wetu wa CCM ambaye anatupenda sana watu wa Bukombe. Wakati namwambia kuwa nakuja Namonge, aliniambia waambie watu wa Namonge mambo mazuri yanakuja. Na mimi nataka niwahakikishieni kuwa kwa uongozi wake mambo mazuri yanakuja. Tunataka Namonge kiwe kituo cha kilimo. Tunataka wakulima wa Namonge wapate pembejeo. Tunataka watu wa Namonge maeneo ya kufuga yatengwe kwa ajili yao. Tunataka watu wa Namonge wasinyanyasike kwenye nchi yao. Tunataka watu wa Namonge watembee kama Watanzania wa daraja la juu. Na hili nataka niwahakikishieni kuwa kama tulitoka kwenye kuwindana na kutafutana mbao kwenye nyumba za watu, nataka niwahakikishieni kuwa miaka 5 itakayokuja itakuwa ni miaka ya kutimua vumbi la maendeleo. Tunataka kila mahali kwenye kata yetu Namonge paweze kuleta maendeleo. Nimeambiwa wapiga kura wa Namonge ni wengi kuliko maeneo yote. Niwaombe watu wa Namonge, tarehe 29 mwezi wa 10 wote mjitokeze, wale mliojiandikisha, twende tukapige kura. Tunawapiga kura hapa zaidi ya 30,000. Nataka niwaone watu wote 30,000. Tarehe 29 mnaamka mapema nyumbani, mnakwenda kumpigia kura Mama Samia Suluhu Hassan ili tuweze kuleta maendeleo. Tunataka tuongeze madarasa kwa ajili ya watoto wetu. Tuna changamoto za maji, ndio tunataka tulete mradi wa maji mkubwa hapa ili watu wa kina mama wa hapa wapate maji ya uhakika kwenye maeneo yetu. Haya yote hatuyasemi kwa sababu sisi hatujazoea kusema tu. Kile tunachosema lazima kitokee. Kwa nini? Tuna nia dhati ya kuhakikisha kuwa tunaleta maendeleo. Na mama amepambana kila mahali. Mmeona siasa za nchi yetu. Ametufundisha uvumilivu. Tunavumiliana kama taifa moja. Mahali pengine anatokea mtu anasema hiki, sisi hatuwajibu watu kwa maneno yao. Sisi tunazungumza maendeleo kwenye maeneo yetu. Tunataka vijana wa Namonge, vijana wa Uyovu, vijana wa Busonzo, vijana wa maeneo mengine wote wapate mazingira ya biashara. Mama amesema ndani ya siku 100 tutakachofanya ni kutoa fedha bilioni 200 kwa ajili ya kuwapatia mikopo vijana waweze kufanya biashara ndogo ndogo, waweze kujikimu maisha yao. Wanawake wapate mikopo wafanye biashara, watu wenye ulemavu wapate mikopo wafanye biashara, lakini kilimo kipewe msukumo mkubwa zaidi, kwa sababu hicho ndicho kitakachotukomboa sisi watu wa Namonge. Na Namonge ni maarufu sana. Ukiona viazi vinauzwa Dar es Salaam, malori yote yanabeba viazi yanavitoa hapa. Urobo na maliwa kakinga Namonge gaja mpaka Dar es Salaam. Wakulima wa hapa wanajua kujishughulisha. Kazi yetu ni kuwaletea maendeleo ili waweze kuona tofauti ya maisha yao.
Ambayo kimsingi imewezeshwa na Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nianze na kuelezea miundombinu ya barabara, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Mheshimiwa, sisi Namonge tumefanikiwa kufungua kilomita 61 za barabara kiwango cha changarawe. Tunakushukuru sana sana. Lakini pia Mheshimiwa, kwa ufafanuzi wa jambo hilo, tuna kilomita 20 kutoka Uyovu na Malandula, lakini vile vile Namonge Iliamchele kilomita 12, lakini vile vile Mji Mwema Namonge kilomita 6.5, barabara ya Uyovu Bwenda Shilabela Bwenda kilomita 12, lakini barabara ya Iliamchele Nyamagana kilomita 6. Na leo hii kuna mkandarasi tayari amesharipoti barabara ya kutoka Bwenda kwenda Bwenda kitongojini kilomita 6. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge kwa kutuletea fedha nyingi kutoka kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Miundombinu ya maji, tuna mtandao wa maji mji mdogo wa Namonge kilomita 21. Kilomita 21 hizo ni mtandao ambao umeshatandazwa tayari, ikiwemo kwenye taasisi za umma na madhehebu mbalimbali.